Na uhakiki, sisi tuko kwa serikali kweli? Eti kwa sababu Mudavadi au kwa serikali na Wetangula au kwa serikali. Mudavadi ameandikwa kazi na president kama prime cabinet secretary. Kama nimeona sisi hapa ameandikwa na Fernandes. Akiamua kufuta Mudavadi leo, Mudavadi atafutwa kazi na atarudi hapa Mbale. Hakuna mtu atalalamika. Vivyo hivyo Wetangula pia ako na wajumbe wanne peke yake na seneta mmoja. Tukifuata haki, atakana atakuwa spika. Maana assembly iko na karibu wajumbe 300, utakuwaje spika na wajumbe wanne? Amepewa kazi pia, inaitwa tokenism. Kitu ya kuitiwa na kupewa, unaweza kunyang'anywa. Wakati Raila ameingia kwa serikali, amekuja na kura zake zote za Nyanza pamoja na za Waluhya na za Coast. Akagawa serikali katikati, Ruto nusu, Raila nusu. Wale wajumbe wa Raila kina Mbadi, kina Opiyo Wandayi, President Ruto hawezi kuwafuta kazi bila kuomba ruhusa Raila. There must be concurrence. Lakini hao wetu wanalalanga kila siku, wanaamka wakiota hadi wamefutwa. Na ni ukweli. Maana hakuna job security. Waluhya, mimi nawauliza watu yangu, do not mistake me. Mimi sitaki kuwa kiongozi ya Waluhya. Mimi nataka Waluhya wakuwe united, tukue pamoja, tuende kwa hiyo meza by right, tusiitwe, tukue kwa ile meza kuita wengine waje kwa meza. That's the language I'm speaking. Ona vile sisi tunakaa watu yangu. Mumias wameua Mumias. Nzoia nasikia Nzoia leo imepatiwa muhindi moja anaitwa Rai. Na ukiangalia one of the clauses inasemekana kwamba yule muhindi atakodesha shamba eka moja kwa shilingi 50,000 kwa miaka 30. Kumaanisha kwamba eka moja kwa mwaka ni 1600. Nini inafanyika namna hiyo?